Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Kedmon Mapana, Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Tanzania, Doreen Sinare, Mtendaji Mkuu wa Taasisi ya Hakimiliki Tanzania, Askofu, wachungaji, watumishi mliopo, waumini, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku hii ya leo tukiwa wenye afya na uzima, lakini pia kumuomba awape nafuu na kuwaponya kwa haraka ndugu zetu ambao siku hii imewakuta wakiwa wanaumwa ama kulazwa wakiwa hospitalini, lakini pia azilaze roho za wapendwa wetu wote waliotangulia mahali pema peponi, tuseme amin. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pili, ningependa sana nikushukuru kwa upendo wako na kuendelea kuthamini na kuthamini watu taifa zima la Tanzania, licha ya majukumu mazito uliyokuwa nayo na licha kuwa uko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini umetukubalia mwaliko wetu wa kuja kujumuika nasi katika hafla hii maalum tuliyoiandaa ya kuadhimisha kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwa Masihi Yesu Kristo. Hii inaonyesha ni kiasi gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inajali watu wake wote bila ubaguzi wa itikadi, dini wala kabila. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia hafla hii ya mtoko wa Pasaka tunapata fursa ya kujifunza mengi yanayohusu neno la Mungu, upendo wa kujitoa kwa ajili ya wengine kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisoma katika vitabu vitakatifu, mfano Biblia inasema katika Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35, naomba ninukuu: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia Mathayo 22:39 inasema, amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mwisho wa kunukuu. Ukitazama kwa ukumbi huu ulivyo na bashasha na kufurika, unauona upendo ndani ya hii ukumbi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Wasafi Media ikishirikiana na dada yetu Christina Shusho, dada yetu Rose Muhando, tuliandaa tamasha hili la mtoko wa Pasaka kwanza mwaka jana, mwaka 2023, na baada ya mafanikio na mwitikio mkubwa wa Wakristo kutokana na sasa na baada ya mafanikio na mwitikio mkubwa wa Wakristo, tukaona sasa iwe ni rasmi kila sikukuu ya Pasaka tunapomaliza ama wanapomaliza kusali kanisani, tuandalie hafla maalum ya kwenda kuendeleza sherehe hizi muhimu. Wasafi Media kama chombo cha habari siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawaunganisha waumini wa dini zote, Wakristo na Waislamu, kupitia maudhui yanayofundisha kuhusu imani na maadili mema. Kwa mantiki hiyo, na ndio maana tukaanzisha kipindi cha Sunday Worship kinachoruka kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na mitandao yetu yote ya kijamii.
Lengo lake kubwa ni kuwaunganisha kiroho Wakristo wote kupitia maombi, nyimbo mbalimbali za Injili na mafundisho.
Kupita.
Kipindi ambacho kimetimiza miaka 4 sasa, kinatazamwa na watu zaidi ya milioni 12 kila wiki na watu milioni 50.8 kila mwezi kutokea sehemu mbalimbali duniani kupitia majukwaa yetu ya Wasafi Media.
Yaani kupita hapo kama zunguka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hiki kimeweza kuwa chachu ya kuhubiri amani, umoja na maadili mema kwenye jamii kama vinavyotufundisha vitabu vya dini. Kwa kumalizia hotuba yangu, naomba nitoe pongezi za upendeleo kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutufanya tutembee kifua mbele kwa uongozi wake bora na uliotukuka. Lakini pia nimpongeze Makamu wa Rais kwa kuendelea kuwa naye na msaidia vyema rais wetu, pasipo kukusahau wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye mtendaji mkuu wa kazi za serikali.
Eh? Ah, wasijali.
Na nikuahidi tu kama Wasafi Media kupitia vyombo vyake vya Wasafi FM, TV na Digital vitaendelea kuiunga mkono serikali kwa kutoa taarifa muhimu za maendeleo yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwenye kudumisha amani, upendo na mshikamano.
Namba ipo.
Naomba nihitimishe kwa kusoma kitabu cha Yohana 1 sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Wapendwa, kwa kuwa Mungu alitupenda kiasi hicho, sisi pia tunapaswa kupendana. Hakuna mtu aliyepata kumuona Mungu, lakini tukipendana Mungu ataishi ndani yetu na upendo wake utakamilika ndani yetu. Asanteni sana, nashukuru sana.
Bwana apewe sifa. Mbona hamjachangamka? Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana kwenye mtoko wa Pasaka.
Sote
Karibu sana, na kama ulivyosikia maneno mazuri kutoka kwa mhubiri wetu kaka yetu Nasibu, ameeleza mambo mengi hapa.
Asalamu alaykum. Yesu asifiwe.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri,
Yesu amefufuka. Sema amefufuka kweli kweli.
hapa tuko kwako, kwa maana ya watu wote hawa ambao wamekuja hapa wapo kwenye sekta yako.
Sema uongo kabisa. Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme maneno machache tu kwa haraka.
Pasaka.
Falsafa na ontolojia kwa ujumla ya uimbaji inaweza ikaangaliwa kutoka nyuma sana, na hasa kipindi cha Uyunani mpaka kipindi cha Uvumbuko na hadi kipindi cha sasa. Kwa maana from kipindi cha Uyunani kuja kwenye Renaissance, lakini mpaka sasa.
Hapo anakuzingua sasa. Hii lens hamna kitu.
Ukisoma kitabu cha Ezekieli
Hapa ndo umezoom mpaka
unaona kabisa kwamba dhana ya uimbaji ilianzia mbinguni kwenyewe.
basi, lakini kusogea yani mimi ndo wa mwisho.
Lakini vitabu vingi pia vinaeleza, kuanzia kitabu pia cha Ufunuo kinaonyesha namna dhana ya uimbaji ilivyo na nguvu.
Aliimba Shusho mwishoni ndo ameimba na DJ. Nani? Shusho. Mwanzoni aliimba live, mwishoni akaimba na DJ.
Lakini dhana ya uimbaji inamsogeza Mungu kwa karibu. Mtakumbuka Paulo na Sila walivyoimba na kuomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Ni hii dhana ya uimbaji.
Ai, yani chenga haonekani.
Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwa dhati kwamba nawashukuru sana na kuwapongeza sana wale wote mliopewa vipaji na karama ya uimbaji.
Yaani unajua zoom. Yaani hapa ndo unasikia mwisho ni hapa.
Naomba kwa pamoja tuwapigie makofi mengi sana.
Angalia inavyoonekana. Hapo utajua ni nani.
Na wapo watu ambao wameokoka na kumfuata Mungu kwa sababu ya kusikia sauti ya mwimbaji. Inawezekana Baba Lusekelo akahubiri sana, lakini wala mtu asiokoke.
Tutaangalia, tutaenda kuzoom hapo tutaona pale pale.
Lakini mtu akaja kuokoka anaposikia wimbo, kwa maana kwamba wimbo ni nguzo pia, lakini kivutio hata kwa mtu kuweza kumjua Mungu kwa wepesi na kwa haraka sana. Baada ya kusema haya, nami niko mbioni kuokoka.
Sana, Mungu ameniokoa, na wewe Chalamila okoka. Kwa nikamwambia bado sijawa mzinzi, kwa mantiki hiyo inawezekana nikawa ni mwokovu wa moja kwa moja. Lakini akaniambia mimi nilikuwa mwizi sana, Bwana ameniponya, nimeokoka, na wewe Chalamila okoka. Nikamwambia bado sijawahi kuwa mwizi. Kwa hiyo bado niko mbioni na naamini kabisa ipo siku naweza kuitafsiri vizuri dhana ya uokovu na hasa kupitia waimbaji. Bwana pewe sifa sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, nadhani niliambiwa baada ya hapa nikukaribishe kama